Finale unavyoendelea kufanya maajabu makubwa sana sasa hivi. YouTube ndio wimbo wa kwanza sasa hivi kwa 2026 kutengeneza numbers nyingi YouTube, milioni 20, 20 na kitu sasa hivi umefika. Lakini ukienda Spotify pia ndio wimbo pekee 2026 uliotengeneza numbers nyingi Spotify. Sio Spotify, kila platform. Yaani wimbo pekee ambao umetengeneza numbers nyingi kila platform ni Finale ya Alikiba na Bien. Imemwandikia historia kubwa sana Alikiba, na for the first time nimemwona Alikiba amepanda kwenye monthly listener kupitia wimbo wa Finale. Wimbo wa Finale umejaribu kumpandisha Alikiba kutoka nafasi, ilikuwa nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 4 Spotify. Nao tunazo na anaweza akampita Harmonize anytime tunavyozungumza sasa hivi. Alikiba monthly listener sasa hivi ana 633,000. Yuko chini Harmonize ana 645,000. Harmonize alikuwa yuko pale na 600,000. Alikiba alikuwa na 200,000. Angalia maajabu ya Finale. Wakati nazungumza Alikiba alikuwa na 200,000 kwenda 300,000. Alikuwa kapitwa mpaka na kina Mario, akina nani. Nao tunavyozungumza Alikiba amepanda mpaka 600,000 monthly listener. Yuko chini Harmonize na anytime anamuondoa Harmonize kwenye namba 3. Maana yake atakuwa, kwa sababu msanii wa pili ni Ray Vanny ana 785. Msanii wa kwanza ni Diamond 1.8. Pia kwa Bien amepanda kutoka 700,000 mpaka 900,000 kupitia wimbo wa Finale monthly listener. Streaming zake ni 1.9 million Spotify. So ni wimbo ambao kiukweli umekuja kuvunja rekodi, na hii ndio hit song pekee. Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, wimbo ambao ni hit song, hit song pekee, wimbo mkubwa. Hit song zinaweza kanitajia nyingi. Wimbo mkubwa zaidi ni Finale mpaka sasa hivi tunavyozungumza Afrika Mashariki kwa 2026. Mpaka sasa tunavyozungumza, wimbo mkubwa ni Finale. Wala tusitake unafiki. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, umeweka rekodi kubwa sana. Pia kwa wasanii umewatengenezea numbers nyingi, pia kwa wasanii umewatangaza nje. Ndio wimbo ambao unaongoza kwenye platform mataifa karibia mengi barani Afrika, mpaka Ulaya. Ukienda South Africa uko top, ukienda mataifa mengi ambayo yako nje ya Afrika wimbo huu uko top. Kwa licha ya wimbo kuweka rekodi, lakini pia umewatengenezea numbers na kuwapandisha wasanii thamani. Mimi nafikiri kwa Alikiba huu ndio wimbo ambao umekuja kuleta impact kubwa zaidi. Kwa nini nasema ndio wimbo ambao umekuja kuleta impact kubwa zaidi? Ukiangalia kwenye akaunti ya Alikiba kuna nyimbo zina mfano Mapenzi na Run Dunia milioni 3, Cinderella milioni 2, na nyimbo zingine kama Mahaba milioni 2, milioni 3, milioni 4. Lakini wimbo huu ndani ya miaka kadhaa, wimbo huu ndani ya mwezi mmoja una milioni 2. So maana yake ukichukua ndani ya mwaka mmoja inawezekana ukatengeneza numbers nyingi zaidi, numbers zikawa nyingi zaidi Spotify, YouTube na kila kona. So wimbo huu umekuja kuwatengenezea numbers wasanii, lakini pia umekuja kuwapandisha thamani wasanii. Alikiba nao tunazungumza monthly listener muda wote anamuondosha Harmonize, muda wote anaweza kumuondosha Ray Vanny, akawa namba 2 Spotify monthly listener. Bien kapanda mpaka 900,000, kutoka 700,000 mpaka 900,000, umempandisha Bien. So kiukweli ni wimbo ambao umekuja kuweka rekodi kubwa sana, unazungumziwa. Mimi huwa nazungumza jambo moja. Huwa nazungumza kuna wimbo ambao ni hit song, kuna wimbo mkali, kuna wimbo mzuri, kuna wimbo wa kawaida, alafu kuna wimbo mbaya. Hit song ninayozungumziaga ndio kama Finale.